Mwaka huu 2019 kwa Harmonize umekuwa ni mwaka mzuri sana. Utakumbuka ameshafanya mengi makubwa na watu wengi wakaanza kumzungumzia na amezungumzwa sana sana. Sio tu kwamba ni msanii, lakini amekuwa ni msanii ambaye pengine anajituma na kufanya vitu ambavyo vinaonekana, au sio? Sasa leo tutazungumza vitu viwili kuhusu Harmonize. Jambo la kwanza, unafahamu ameshinda tuzo kutoka YouTube baada ya kufikisha subscribers milioni 1. Lakini jambo lingine la pili ni kuhusiana na yeye kuandikiwa ujumbe kutoka Ikulu Mawasiliano, jambo ambalo sio rahisi rahisi tu Ikulu Mawasiliano wakakuandikia ujumbe kama tu hujafanya kitu ambacho pengine kina manufaa kwa nchi, lakini kimewagusa moja kwa moja wao kama Ikulu Mawasiliano, au sio bwana? Sasa hii kuhusiana na issue ya yeye kushinda tuzo YouTube, unafahamu Harmonize alishawahi kushinda kwa, I mean kupewa, sio kushinda, kupewa tuzo ya kwanza kipindi kile amefikisha subscribers 100,000, lakini sasa hivi amefikisha subscribers milioni 1 kwenye YouTube channel yake, na hivyo YouTube wao wenyewe wameweza kumpa tuzo hii maalum kabisa kwa sababu hiyo ya kufikisha subscribers hao milioni 1. Na yeye mwenyewe ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram kama kutoa shukrani kwa mashabiki, ambapo ameandika kwamba da, Mungu mkubwa sana, eti na mimi leo nimeingia katika record ya wasanii wanne Afrika wenye hii tuzo ya 1 million subscribers. Akaweka emoji ya kushukuru, alafu akasema, wanasema kwa hapa East Africa ni kaka yangu, bosi wangu, my role model Simba Diamond Platnumz, you made it again bro, I will never disappoint you Simba. And then Yemi Alade, kisha Davido na kisha Jeshi ama Harmonize. Special thanks to my fans all over the world, many more coming. Hashtag Konde Boy for everybody, hashtag WCB for life.
Kwanza unajua Harmonize ana kila sababu, ana kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ana kila sababu ya kushukuru kwa tuzo ambayo ameipata. Unajua ni wasanii wanne tu Afrika nzima ambao wanamiliki tuzo hii. So kwa yeye mtu kama Harmonize unaona kabisa mziki alivyoanza, ameanzia chini kabisa katika misoto hivyo kuambiwa uwezi, lakini alipambana, akapigana piga ua, yani wanasema yani punda afe mzigo ufike. Alifanya hivyo na leo tunaona amekuwa ni miongoni mwa wasanii wanne ambao wanamiliki tuzo hizi kubwa kabisa, unajua zile. Kwa hiyo kiukweli kila mmoja anapaswa kumpongeza, lakini pia kama alivyosema shukrani kubwa pia apewe Diamond kwa kumuona Harmonize mtaani, kumpa nafasi, kumshika mkono, Watanzania wakamfahamu, lakini pia watu wote Afrika nzima kumjua Harmonize ni nani. Leo Harmonize amechukua tuzo hii, kiukweli ni heshima kubwa ambayo kiukweli kwa upande wake ameifanya, na mimi ninaona ni kama vile ni changamoto kwa wasanii wengine, chachu kwa wasanii wengine kupambana zaidi, kukuza akaunti zao, pengine tuongeze namba ya wasanii kutoka Tanzania ambao wanamiliki tuzo hizo. So kwa Harmonize, saluti sana kwake na ametisha kwa kweli.
Wanasema mafanikio hayaji hivi hivi kama hujitumi ama kupambana, au sio? Sasa Harmonize amekuwa ni mfano ama tafsiri kamili ya mpambanaji, na matunda yake ndo kama haya ambayo yanaonekana, kwa sababu subscribers hawaji tu kama huwezi kuweka content kali ama kazi kali ambazo zinafanya watu waendelee kukufuatilia na vitu vingine kama hivyo. Na unaweza kaona rekodi ambayo ameingia sio ndogo, kuwa miongoni mwa wasanii wakubwa Afrika ambao nao walifikisha subscribers milioni 1, kwa maana ya Diamond, Davido, Yemi Alade pamoja na yeye mwenyewe Harmonize. Kwa ni wasanii wanne tu Afrika ambao wana subscribers milioni 1 na kuendelea kwenye channel zao za huko YouTube. So hongera sana kwa Harmonize, na nimependa kitu kingine hapa ambacho amekifanya hiki kama kumshukuru Diamond Platnumz, kwa sababu unakumbuka kuna maneno ya hivi karibuni yamekuwa akizungumzwa, pengine Harmonize anataka kujitenga kutokana na Konde Gang kuwa ni kubwa sana sasa hivi na imekuwa inafanya vitu vyake peke yake peke yake nje na WCB. Unajua vile kwa picha ambayo inaonekana nje wanaona kama pengine Harmonize alikuwa amejitengenezea njia yake nyingine ya kujitenga na WCB, lakini sio kweli, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba amekuwa mkubwa, lakini kuwa na Konde Gang haimaanishi kwamba ameondoka WCB. Na ndio maana hapa kwenye hii post ameendelea vile vile kumshukuru baba yake kwenye muziki ama kaka yake ama role model wake kama mwenyewe anavyosema Diamond Platnumz, kwa sababu bila yeye nadhani Harmonize asingekuwepo hapa leo. Anasema Harmonize ilikuwa ni kama gold ambayo imechafuka. So Diamond ndiye amemleta kwenye ramani ya muziki na amekuwa na shine na kuleta mabalaa kama yote, au sio bwana? Sasa ukiachana na hilo, Harmonize vile vile ametoa wimbo hivi karibuni, wimbo ambao ni wa kumsifia ama kusifia makuu ambayo yanatendwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Joseph John Pombe Magufuli, na ameandika wimbo huu ambao upo kwenye YouTube channel yake na ni wimbo ambao umetrend sana. Ametoa nadhani wiki hii mwanzoni kabisa, ilikuwa ni kuamkia Jumamosi kuamkia Jumapili ama Jumamosi tuseme, au sio?
Na wimbo ambao ulikuwa unazungumzia ama amezungumzia vitu vingi sana ambavyo kwa moja kwa moja vimefanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni kama kumsifia ama kumpongeza kwa jitihada zake ambazo amekuwa akipambana katika siku zote kuhakikisha pengine Watanzania na wananchi wanyonge ambao wamekuwa wakiwalilia siku zote wanapata haki zao na kuendelea kuishi maisha mazuri, au sio bwana? Sasa kwanza aliweza kuweka ujumbe baada ya siku ya kwanza ambapo amepost hiyo video kwenye akaunti yake, akasema: nilipopata wazo la kumpongeza Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ile naanza kuandika line ya kwanza tu, niko studio, mara mwanangu Chopa akaingia akaguna. Sijakaa vizuri, manager Mjerumani ikabidi achomoke ofisini kwake, akaniambia hii ni zawadi tosha anayostahili Mheshimiwa mtukufu Rais Dr. John Pombe Magufuli, hebu imalize haraka. Basi ile namalizia tu, Dr. Jembe ni Jembe huyo akaingia mdogo mdogo. Hii isiende audio tupu, lazima Watanzania wachache nao wanaojitia hawayaoni mazuri ya rais wetu wayaone kwa macho. Basi akaanza kufanya harakati kupiga simu maeneo kadhaa. Jioni akaniambia tuna shoot video kesho kama masihara. Asubuhi akaniamsha mapema, tuna shoot na mzee director Kenny. Kiukweli Mungu awabariki sana, mmepush huu ujumbe kuwafikia Watanzania haraka. Chopa Jembe ni Jembe Mjerumani, afu akaweka hashtag WCB for life. Viongozi wakatia tiki na baraka ili sifa zimfikie mtukufu rais. Haya sasa, mtafute anayependa anaipinga, mtafute anaipinga anaweka akachapia hapa jaione. Sasa aje ajionee, akasema jaione, aje ajionee kwa macho mazuri na mema ya serikali yetu ya awamu ya 5. Hashtag WCB for life, alafu akawatagi Ikulu Mawasiliano. Sasa baada ya wimbo huo kuwa umekuwa mkubwa sana na unazungumzwa sana sasa hivi, Ikulu Mawasiliano kupitia akaunti yao kwenye mitandao ya kijamii wameweza kupost na kuandika, Mungu awabariki, Mungu awabariki kazi za mikono yenu. Hongera sana Harmonize kwa ujumbe mzuri kwa Watanzania. Hashtag muziki ni ajira, hashtag muziki, hashtag siasa na maendeleo, hashtag maendeleo kwanza. Sasa huu ni ujumbe ambao Ikulu Mawasiliano wenyewe wameweza kuandika baada tu ya kupata wimbo huu kutoka kwa Harmonize, ama kuona wimbo ambao ameufanya Harmonize ambao ulikuwa unalenga kusifia na kuyatukuza yale makuu ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Okay, unajua bwana, mimi baada ya kusikia hii ngoma kwa mara ya kwanza nilipenda sana kwa sababu unajua kama rais anapambana kuipigania nchi, anapambana nchi kwenda mbele zaidi, kuna kila haja ya mwananchi yoyote yule kumsifia Mheshimiwa Rais. Sio Harmonize peke yake, Watanzania wote kuna kila sababu ya msingi ya kumsifia rais. Lakini Harmonize kama msanii ametumia uwezo wake wa kuimba, kipaji chake, sauti yake kumpongeza rais. Unajua kama sehemu kuna sifa, mtu mpe sifa yake. Unajua zile, tumia nafasi yako ambayo uko nayo. Kama ni msanii wa kuimba, ni msanii labda wa gospel, ni msanii wa filamu, yani kwenye kila sanaa, kwenye kila sehemu kuna kila sababu ya kumsifia ambayo unahisi anafanya vema. Rais tunaona kabisa anapambana kila siku, nchi inaendelea. So Harmonize akaamua kutumia biti yake ya Kwangwaru kufanya hii nyimbo ya kumsifia Mheshimiwa Rais, na kikweli nimependa sana ya mashairi ndani. Verse zimesimama, na ndio maana pia hata Ikulu wao kwa nafasi yao wakaona kuna kila sababu ya kumshukuru Harmonize kwa hiki ambacho amekifanya. Na kiukweli najua Watanzania wengi ambao wameisikia hii nyimbo, ambao pia wataisikiza hii nyimbo, lazima wataipenda. Na ametumia uwezo wake, kipaji chake kumsifia rais. Mimi pia naona Harmonize ni mpe hongera kubwa sana kwa kufanya hivi, kwa sababu tunaona kuna wasanii wengi kila siku unaimba tu idea labda za mapenzi, unaimba nini, unajua zile. So kama una uwezo wa kuimba, una uwezo wa kutunga mashairi, sometime ni kuimba vitu vya msingi kama hivi, unajua kusifia nchi, unajua kusifia nini, kuna kila haja ya wasanii wengi kufanya hivyo, na hata Mheshimiwa Rais akisikiliza anakuwa anapata nguvu, kumbe hata vijana wangu wanaona, wananchi wangu wanaona, na yeye pia anakuwa anapata nguvu ya kutumika zaidi kwa wananchi wake. So kwa Harmonize ni mpe hongera kubwa sana, na isiishie hapa, isiwe Harmonize peke yake, hata wasanii wengi ukihisi umeguswa na pengine uchapakazi wa kiongozi yoyote yule katika nchi hii, sio mbaya kumsifia, kwa sababu unaposifia unaongeza motivation kwa mtu husika, na yeye anakuwa anapata nguvu zaidi kuona wananchi wake wanapambana kila siku kuona nchi inafika mbali. Muziki ni kazi, na kazi hiyo pia itumike kwenye kusifia mazuri. Unajua sio kila siku kwenye kusifia mabaya, hapana. Muziki pia utumike kusifia mazuri, na hii itafanya nchi kupiga hatua kwenda mbele zaidi. Hongera sana kwa Harmonize. Yeah.
Anyways, once again big shout out kwa Harmonize kwa hili kubwa ambalo amelifanya, na ndio maana pengine hizi baraka zimekuwa zikimwangukia. Lakini Jokate vile vile ni miongoni mwa watu ambao wamempongeza sana, na unafahamu vile ambavyo Jokate anamkubali sana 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 Harmonize, au sio bwana? Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo naye akaweza kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram ambapo ameweka video zaidi ya moja, ameweka video tatu. Kuna hii moja ambayo ameandika Konde Boy featuring Magufuli hashtag Kwangwaru remix, alafu akaweka emoji fulani za moto, na umeona, na amekuwa ni mtu ambaye pengine ameonekana kufurahishwa sana na hiki kitu ambacho amekifanya Harmonize, unaelewa zile. So big shout out tena kwa Harmonize kwa hili ambalo amelifanya, na tunaamini pengine Mheshimiwa Rais ataendelea kupambana kama ambavyo anapambana katika kuijenga na kuitengeneza Tanzania. Mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share kwenye sehemu ya comments, lakini kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.